Nani alaumiwe? Yes, naweza nikasema nani alaumiwe bwana. Ni aje mwana michezo na mdau wa soka bwana, natumai utakuwa uko poa, na kama uko poa basi ndio kitu ambacho mimi napenda ama sisi tunapenda. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa ile mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa ama ilikuwa inatarajiwa kwa hamu kwa kila shabiki hapa nchini Tanzania bwana na Afrika nzima kwa ujumla, sasa imetamatika siku hii ya leo, na mechi hii bwana imetamatika kwa sare ya magoli 2-2. Yes, magoli ambayo bwana kwa upande wa Simba yalifungwa mapema kabisa kipindi cha kwanza, na tulitarajia kuona bwana huenda mechi hii ikawa na magoli mengi sana, ama zile goli 5 bwana Simba wangerudisha ambazo walifungwa na Yanga. Sasa lakini kwa bahati mbaya bwana, na vile vile magoli haya yalifungwa na Clatous Chota Chama pamoja na Libasse Gueye bwana kipindi hiko cha kwanza, lakini pia vile vile magoli ya Yanga yalifungwa na Prince Dube kipindi hiko cha kwanza, na kipindi cha pili bwana Bakari Nondo Mwamnyeto alirudisha goli la pili. Sasa bahati haikuwa kwa upande wa Simba, lakini vile vile tunaweza tukasema bahati haikuwa kwa upande wa Yanga, kwa sababu tulitarajia ama tulikuwa tunangoja kuona mchezo ambao huenda tungempata mshindi siku hii ya leo, lakini bwana kwa bahati mbaya watu wote wawili ama timu zote mbili bwana zimeshindwa kufungana ama zimefungana kwa kutoa sare, kwa sababu bwana tulikuwa tunatarajia huenda Simba angemfunga tena Yanga ama Yanga angeendeleza ubabe wake wa kumfunga Simba, lakini bwana this time haikuwa hivyo. Sasa mambo yamekuwa mengi sana ama maneno yamekuwa mengi sana, lakini kabla sijakwambia ni maneno gani ambayo sasa hivi wanatambiana baadhi ya mashabiki na baadhi ya viongozi na wasemaji, na kuomba kama haujajiunga na familia hii basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu ama uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka Bongo. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa hii mechi bwana imeshakwisha, kwa hiyo zile tambo zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwa sasa hivi zimefika tamati yake, lakini bwana tunaweza tukasema kwamba kwa Simba wana pa kujivunia pakubwa sana, kwa sababu hatua waliopiga sasa hivi Simba ni hatua ni kubwa sana, kwa sababu tunatambua bwana kwamba kwa Simba ni mteja mkubwa kwa Yanga. Vile vile bwana Yanga alikuwa akijibondea Simba vile ambavyo yeye anajisikia. Mechi 6 mfululizo Simba hakupata hata sare, lakini bwana this time Simba amepindua meza kiasi kwamba katika michezo mitatu bwana Simba amepata pointi zake 5. Yes, pointi 5 kwa sababu gani? Pointi 5 kwa sababu mchezo wa kwanza bwana wa ligi kuu alitoka sare ya 0-0 huko Zanzibar. Vile vile katika mchezo wa Muungano Simba alishinda goli 1-0 mchezo wa fainali ambao Simba ulimfanya alitoa kombe la Muungano mwaka huu 2026 huko Zanzibar. Lakini vile vile bwana mechi yao ya pili ya ligi kuu bwana mzunguko huu wa pili tayari imetamatika leo hii siku ya Jumapili ya tarehe 3, na Simba na Yanga wametoa sare ya 2-2, kwa maana Simba pia wamevuna alama 1 ambayo ukichanganya katika alama 3 za kule, kwa mfano ukipiga hesabu za kawaida ama hesabu za head to head, Simba ana alama 5, moja ya sare ya ligi kuu, mbili ni tatu ni ile ya Muungano na moja ya sare pia ya ligi kuu ambayo imepatikana leo hii tarehe 3 mwezi huu wa 5. Lakini vile vile bwana tusisahau kwamba kwa Yanga wenyewe ubabe wao walikuwa wanaendeleza, lakini bwana Yanga sasa hivi imefikia stage inashikilia ama inashangilia kutoa sare na Simba. Sio rahisi ama sio kitu ambacho tumezoea kukiona, lakini unajua mpira ni game ya upepo. Upepo ukichange upande wako basi unahama na unahamia kwa mwenzio, na game ya Bongo bwana jinsi ilivyo ni kulia kupokezana, kwa sababu leo hii atalia Yanga, kesho atalia Simba, kesho kutwa atacheka Yanga, mtondogo atacheka Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wenyewe wameviweka kama vile historia ama vitu ambavyo wameviweka ni mwendelezo. Sasa game imetamatika, lakini Yanga anasalia kubaki juu na pointi zake zile zile ambazo sasa hivi bwana Simba amepita na Yanga pointi 5. Kwa hiyo bado michezo iko mingi na tunatarajia huenda Simba akafanya vizuri zaidi huko mbele, na yeye pia maybe atakuwa na nafasi ya kuchukua kombe. Kwa hiyo tunatarajia kuona michezo ambayo ilobaki kila timu inafanya vizuri kwa upande wake. Lakini kwa upande wa mashabiki bwana, mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika kwa sababu bwana Simba wamepata nafasi nyingi sana, lakini walizozitumia ni chache. Mfano nafasi ya Libasse Gueye hata ile ya mwisho ya kumpa Selemani Mwalimu pale akataka kumtoka kipa, lakini kwa bahati mbaya bwana Djigui Diarra bwana alikuwa yuko makini na kuifanya Yanga ikaendelea kuwa salama. Vile vile pia Yanga na wao bwana kuna nafasi wamekosa nyingi tu ambazo kama wangekuwa wamezitumia huenda wangepata ushindi leo hii. Kwa hiyo mashabiki wanalalamika kwa sababu tu timu zao zimekosa kupata umakini, lakini bwana tusisahau kwamba kwa hii ni dabi, na dabi bwana kama dabi huwa na mambo mengi, kwa sababu bwana dabi inachezwaga nje na inachezwaga ndani ya uwanja. Lakini vile vile tusisahau dabi zinakuwa na pressure, na wale ni wachezaji, ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo sometimes unakuta mchezaji huwa na pressure na ndio maana anashindwa Kufanya maamuzi yaliokuwa sahihi, ila sisi tuliokuwa nje bwana tunaona kama vile anakosea. Lakini vile vile bwana, kuna habari zinasambaa ama inasemekana bwana Ahmed Ally alishindwa kuinuka kwenye jukwaa baada ya sare ya 2-2. Yani tunajua kwamba kwa Ahmed Ally bwana ni mjeuri sana na ni mtu ambaye anapenda kuongelea timu yake, na vile vile bwana Ahmed maneno yamemjaa mdomoni, lakini leo hii bwana ameshindwa kutoka kwenye viti ama ameshindwa kutoka jukwaa kuu baada ya mchezo kuisha. Watu wote waliondoka, lakini yeye peke yake ndiye ambaye alikuwa amebaki kwenye viti. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ni vile tu ameshindwa kuamini kilichotokea, kwa sababu watu wengi leo hii waliamini ama tuliamini Simba anakwenda kushinda goli nyingi kutokana tu na magoli ya mapema, kwa sababu dakika 18 tayari Simba alikuwa na goli mbili. Kwa hiyo tulitarajia mchezo ungekuwa mzuri kwa upande wa Simba na mechi isingetamatika kwa sare, lakini kwa bahati mbaya bwana mechi imeishia kwa sare. Kwa hiyo ni kitu ambacho Ahmed Ally mwenyewe bwana binafsi kimemuhuzunisha, na ndio maana ameshindwa kuondoka pale jukwaani na amekaa kwa muda mrefu sana. Lakini inasemekana alikuwa analengwa na machozi, yani hakuamini kwamba kwa ni kitu gani kimetokea, Yanga wamewezaje kurudisha goli zote mbili. Lakini vile vile bwana, hizi goli mbili zilizorudishwa bwana, inasemekana ni afadhali kwa kocha Pedro ambaye kocha wa Yanga, kama angefungwa mechi hii pia na Simba, huenda kibarua chake kingeota nyasi ama angekalia kutikavu, kwa sababu bwana Yanga wasingeweza kuvumilia tena kufungwa mara mbili na Simba, yani kufungwa Muungano na kufungwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kivyovyote bwana kocha wao angekuwa na asilimia chache sana za kubaki Yanga, yani huenda kivyovyote ingekuwa ndo mechi yake ya mwisho Yanga, na wangemfukuza, wangetafuta kocha mwingine. Na hii bwana sio kwa Yanga tupu, inatokeaga mara nyingi sana kwa makocha hata wa Simba, Yanga na timu zingine kubwa kubwa, kwa sababu tunatambua bwana timu kubwa hazitaki matokeo ambayo sio rafiki kwa upande wao. Kwa hiyo bwana huenda Yanga wangemfukuza kocha wao, lakini suluhu hii ama sare hii bwana inampa afadhali kocha Pedro. Kwa hiyo kivyovyote Yanga ataendelea kusalia na kocha wake Pedro. Kwa hiyo mechi sasa hivi zimeshakwisha za Simba na Yanga, labda tutarajie ama tutegemee ama tusubirie kwenye FA Cup, huenda wakaja wakakutana tena, lakini ni kitu ambacho huenda isitokee, kwa sababu kama mmoja wapo atafungwa katika mechi zilizobaki ama zinazofuata za FA huenda wasikutane, lakini kama watashinda Simba na Yanga watakutana tena. Kwa hiyo ubabe ama uonevu utaendelea pale pale ulipoishia. So haya mambo yapo hivyo sasa hivi na yapo moto sana, kivyovyote vile lazima mmoja atabaki kuwa mshindi zaidi ya mwenzie. Ila inasikitisha sana bwana, Simba bwana, baadhi ya nyota wao wamewakosa kama Nabi Kamara, vile vile Anicet Oura. Tunatambua bwana Anicet Oura bwana ni mwiba ama ni winga ambaye anategemewa sana na Simba pale ambapo pia anakutana na Libasse Gueye. Sasa leo hii bwana winga moja alikula Loemba, kitu ambacho bwana Simba ilikuwa haina makali kama ambayo yale yalikuwa yanatarajiwa ama yale ambayo yalizoeleka na Elie Mpanzu bwana alikuwa anacheza katikati kama forward ama mchezaji wa mwisho. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, kama haujajiunga na familia hii basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata habari zetu. See you till next time.